Kwa jina naitwa Ana Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii sisi wanaharakati wa haki za binadamu na haki za kijinsia tumekutana hapa Women Fund Tanzania kuonyesha sapoti yetu, kuonyesha kumuunga mkono Dr. Vicensia Shule kwa hoja aliyoibua ya rushwa katika vyuo. Tuko pamoja naye, tunamuunga mkono kwa sababu haya ni matatizo ambayo tumeyaona hata sisi tukifuatwa na wateja wetu mbalimbali wakilalamika mambo yanayowakuta. Na vile vile kwenye ripoti yetu za haki za binadamu tumekuwa tukiibua masuala haya. Kwa hiyo haya masuala yapo katika vyuo vyetu na tunamuunga mkono sana na asinyanyaswe. Kwa sababu pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii akisemwa vibaya, kwa nini ameibua. Sisi tunamlinda, tunasema tuko pamoja naye, tutakuwa pamoja naye mpaka mwisho. Asinyanyaswe, asipate tabu yoyote. Lakini wale watoto ambao wamepata shida ya masuala ya kijinsia, tuko tayari kuwasaidia, tuko tayari kuwa pamoja nao pia ili waweze kupata haki yao. Tena sasa hivi tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Na kauli mbiu inasema kwamba haki yake jukumu langu. Kwa sisi ni jukumu letu kuwalinda hawa watoto. Ni jukumu letu kulinda kizazi cha baadaye ili kiweze kuwa kizazi kinachojiamini ambacho hakijapitia rushwa ya ngono. Asante sana.
Okay.
Nimemaliza.
Labda mheshimiwa leo ameitwa kwenye kamati ya maadili ya chuo, na kwanza inaizungumziaje kwa hiyo kuitwa baada ya kauli yake?
Leo ameitwa kwenye kamati ya maadili. Tunategemea, hatuwezi kusema kwa sababu hatujui ameitwa kwa sababu gani, ila tunategemea ameitwa kwa ajili akaelezee tatizo vizuri, kwa sababu hakupewa nafasi siku ile Mheshimiwa Rais alivyokuwa kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alitaka kunyanyuka na mabango yake asema, wakamnyamazisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo ameitwa aweze kutoa ushahidi mzuri zaidi. Hatutegemei kwamba ameitwa kuja kwenda kutishwa au kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hilo ndio tunategemea, na kama itatokea hivyo tuko tayari kumtetea hata mahakamani ili aweze kupata nafasi ya kutoa zaidi huo ushahidi na kuweza kuongea vizuri kuhusu swala hilo.
Okay. Labda unadhani tatizo ni nini watu wakiibuka kwenye mambo kama haya kwa raise baadhi ya challenge ambazo wanakutana nazo hasa wanawake, lakini baadaye kuna vitisho na vitu kama hivi, maana vinageuka kama kuwa vitisho?
Mtu ana haki ya tena kuna misemo kwenye haki za binadamu kwamba mtu anayenyamazia haki zinavunjwa, yeye ndio mvunjaji wa haki mkubwa zaidi kuliko anayevunja, kwa sababu unaufahamu ukweli alafu husemi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba wale ambao wananyanyuka kusema wanatakiwa walindwe zaidi, kwa sababu wanaibua mambo kwenye jamii. Kwa hiyo natia moyo watu waendelee kuibua masuala haya katika jamii.
Okay, asante sana.
Naitwa Mary Rusimbi, natokea katika shirika linaitwa Women Fund Tanzania, ambalo shirika hilo linafanya kazi na makundi mengi na mashirika mengi yanayotetea haki za wanawake, na pia kidogo tunatoa ruzuku. Ni hili swala zima la rushwa ya ngono, na limeonyeshwa katika ngazi mbalimbali. Tumeona wenzetu wa makundi kama WAJIKI walioko katika ngazi ya jamii wakiifanya kampeni kubwa ya Dar es Salaam nzima, na tunategemea taifa. Tumeona wenzetu wa makundi mbalimbali, tumeona Dodoma, lakini zaidi tumeona hata wenzetu wengine ambao ni sehemu muhimu ya mitandao yetu tunayofanya nayo kazi katika hili swala, wakijaribu kupeleka ujumbe kwa rais. Na nafikiri mnafahamu Dr. Shule ambaye ni mwenzetu, lakini pia yuko mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alijaribu kupeleka ujumbe kwa njia mbalimbali, mojawapo ikiwa kumtweet rais, na bahati nzuri rais wetu alirudisha ujumbe mzuri. Alisema jamani, vyuo vinavyohusika hasa Dar es Salaam mlishughulikie. Kwetu hilo ni analiona katika ngazi ya kisera na ngazi ya kitaifa, na tungependa nguvu hiyo hiyo rais wetu aliyotoa kwa hili swala ingechukuliwa hivyo kwa umakini wake na vyombo vyetu mbalimbali ambavyo vinashughulika na kuondoa ukatili wa kijinsia. Tukianzia kwa mfano na ngazi ya wizara inayohusika, tumeona wizara imeongelea, haikusema rushwa ya ngono, lakini imeongelea swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumeona kuna wenzetu wanaoitwa TAKUKURU. Kusema ukweli tunafanya nao kazi, hasa sisi kama Women Fund Tanzania pamoja na mtandao wa kukataa swala zima la rushwa ya ngono, na tumekuwa tukifanya nao katika ngazi ya wao kuelewa zaidi hii dhana nzima ya rushwa ya ngono na kuingiza katika michakato yao mbalimbali. Kitu kimoja tu tunachopenda kuisifia TAKUKURU ni kwamba katika sheria ya kuzuia rushwa, hii ni moja ya eneo ambalo limewekewa mipaka, ila tungependa tuone nguvu yao zaidi katika utekelezaji. Tungependa tuone zaidi kesi za hivyo zikijitokeza. Tungependa tuone zaidi sauti ya wanawake kwa upande wa rushwa Ikijiingiza kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa hili swala tunaloongelea rushwa ya ngono, kwa kuwa kama mnavyofahamu ni swala zito na ni la kitaifa na linaleta changamoto nyingi katika wanawake na wanaume tulionao nchini hapa.
Naitwa Janet Mawinza, natokea Asasi ya Wanawake katika Jitihada za Kimaendeleo. Niko hapa leo kutoa tamko hili nikishirikiana na mashirika wanaharakati wanaopinga rushwa ya ngono. Tutakuwa na tamko fupi ambalo litahusiana hasa katika swala la kuunga sauti ambayo ameitoa mwenzetu dada Dr. Vicensia Shule pale Chuo Kikuu, ambapo lengo lilikuwa tamko hili liweze kumfikia Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli ili kama mtetezi wa Watanzania basi aweze kuongeza nguvu katika kuwatetea Watanzania wanyonge, hasa wanawake ambao wamekandamizwa na mifumo mbalimbali hapa nchini. Nitasoma tamko hili kwa niaba ya mashirika kama nilivyosema. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kuwepo kwa masuala ya rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu na jamii kwa ujumla. Tarehe 30 mwezi wa 11 2018. Sisi wanaharakati wa haki za wanawake na binadamu nchini tunatumia fursa hii kumpongeza mwanaharakati mwenzetu Dr. Vicensia Shule ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujasiri wa kuibua swala la rushwa ya ngono kwenye chuo hicho uliolenga kumfikia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia ukurasa wake wa Twitter tarehe 27 mwezi wa 11 saa 3:18 asubuhi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Dr. Shule tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2018 saa 3:03 usiku alitoa taarifa kuwa ameitwa na kamati ya maadili siku ya tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018, yaani leo, kuhojiwa kuhusiana na swala hili. Pia katika mitandao ya jamii na vyombo vya habari kumekuwa na mijadala mikali inayoendelea ya kumdhalilisha. Tunakemea vitendo hivi kama wanaharakati kuwa vinadhalilisha utu wake na utu wa wanawake wote kwa ujumla.
Naitwa Anna Sangai, natoka TGNP Mtandao. Na mimi napenda kuungana na wenzangu kwamba kitendo hiki mwenzetu Dr. Vicensia amekuwa kama balozi ambaye anawakilisha wanawake wote, kwa sababu swala la rushwa ya ngono haliathiri peke yake wanafunzi walioko katika elimu ya juu, isipokuwa kuna hata wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambao pia wamekuwa ni wahanga wa rushwa ya ngono. Na kitendo hiki kimetokea kipindi ambacho tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambao ni kampeni ya kimataifa, na kama mnavyofahamu kauli mbiu ya mwaka huu inasema usalama wake wajibu wangu. Kwa hiyo tunategemea kila mtu pale alipo ana wajibu wa kuhakikisha usalama wa mwanamke na mtoto. Kwa hiyo Dr. Vicensia Shule amekuwa kama balozi na tunamuunga mkono kwa sababu vitendo hivi vinadhalilisha. Ni vigumu sana mtu kwenda kutoka mbele za watu na kuzungumza kwamba kuna mtu ambaye anahitaji rushwa ya ngono ili aweze kunipa huduma au stahiki yangu. Mara nyingi rushwa ya ngono inafanywa na inaombwa na watu ambao wako kwenye mamlaka. Na ukiwa kwenye mamlaka ina maana mtu aliyeko chini yako anaogopa kwamba akikushtaki chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nadhani Dr. Vicensia Shule atendewe haki. Anapopelekwa kwenye hiyo tume ya maadili, tunaomba asidhalilishwe wala asifanyiwe vitendo vyovyote vya ukiukwaji wa haki za binadamu, ili afanye watu wengine sehemu yoyote walipo na wao waweze kutoa sauti, kwa sababu maana ya kampeni ni kila mtu pale alipo aweze kupaza sauti. Kwa hiyo wasifishe sauti za watu wengine, isipokuwa watoe nafasi watu waone wana wajibu wa kutoa sauti ili kusudi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na vilevile ni mwanaharakati katika kupinga ukatili wa kijinsia. Kwanza ningependa kumuunga mkono Dr. Shule Kwa kile ambacho amekitoa, ni kwamba amevunja ukimya kwamba haya mambo yapo kwenye vyuo, kwenye taasisi mbalimbali, lakini watu wamekuwa waoga, hawajui wafanye nini, na kwamba hili swala la ukatili wa kijinsia sio kwamba linafanyika kwa upande mmoja, labda kwa wanawake tu, wanaume haliwagusi, linawagusa, lakini kwa kiwango kikubwa wanawake ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo namuunga mkono Dr. Shule na kwamba aendelee, na sisi kama wanaharakati tuunganishe sauti zetu zisikike, na pia kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, yani alifikirie kwa upande wa pili na kwamba aone kwamba ni wakati sasa, kwa sababu kitu kimefunguka, na ili uweze kupata ufumbuzi wa tatizo ni mpaka kujua kwamba kuna tatizo. Kwa hiyo kwa sasa ni wakati wa kutaka kujua kwamba ni kweli hii situation ipo kwa kiasi gani katika vyuo, na kwamba hili tendo liendelee kufanyiwa kazi. Na vile vile ningependa kwa kuwa kwamba dawati la kijinsia lipo kwenye vituo vya polisi, lakini ni wakati pia kwa sasa kwenye hivi vyuo vya higher learning institutions, universities na hata kwenye mashule kungekuwa pia na dawati, kwa kuwa kwenye hizi shule wanategemea sana hizo gender club, na hizo gender club zinasimamiwa na wanafunzi wenyewe au labda ni wafanyakazi, kunakuwa na kauoga fulani. Kwa hiyo ni wakati pia elimu ingezidi kutolewa na hayo madawati yangekuwepo shuleni na vyuoni, nadhani wangefunguka zaidi. Kwa hiyo ninamuunga kwa 100% Dr. Shule kwa kitendo alichokifanya, kwa kuwa jamii sasa itaelewa kwamba what's going on kwamba kwenye vyuo. Nashukuru sana.
Labda na swali kidogo kwako dokta.
Dokta,
Je, shule inayotoka hali ikoje na matukio namna hii yanaripotiwa kutokea?
Kwenye chuo chetu siwezi kusema kwamba matukio yanaripotiwa. That's why nimesema kwamba tungeomba kungekuwa na madawati kwenye vyuo, kwa kuwa inawezekana yanaripotiwa lakini hayawi wazi, hayawekwi wazi, labda yapo underground. Kwa hiyo siwezi nikasema official, kwa sababu ili useme kwamba kitu kipo ni lazima kuwe na evidence. Kwa mimi sina evidence, ila ukiongea na wanafunzi, ukiangalia situation ilivyo, unaona vitu vinatokea vipo.
Bwana, nilikuwa nikauliza hilo.